Kwenye hilo eneo, lakini mwenyekiti wa mtaa yupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, hajawahi kuuliza mwenzangu, mbona mnakuja, mmetoka wapi? Sijawahi kuwaona, leo nyinyi ni wapya, kulikoni? Tumenunua eneo kwa nani? Nionyesheni basi makubaliano mlionunua. Hata kama wana hati imetoka kwa mkurugenzi, una haki mwenyekiti kujua mauziano haya yamefanyika lini, kwa nani, ana uhalali gani? Kuna watu wanaweza kuchunga vitu hivyo. Kelele nyingi sana huko. Wenyeviti mko, watendaji mpo, mnataka nani afanye? Alafu mbaya zaidi, wanakuja viongozi wa kitaifa, akisimama pale wananchi wananyanyua mikono, shamba langu limechukuliwa, kiwanja changu mtu amejenga, watu wamepitisha barabara kwenye eneo langu, mimi nilikuwa nimejenga, shule imejengwa hapa, sina habari, si kitu gani? Mwenyekiti wa mtaa yupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, ama mtendaji yupo. Aibu sana. Nataka niwaambie aibu sana. Hebu twendeni tubadilike. Hali ya ulinzi na usalama ni pana. Watu wanadhani ulinzi na usalama, watu wamepigana mishale pale, mtu kavamiwa kwenye nyumba. Hapana, ulinzi na usalama ni mpana sana. Hata upungufu wa chakula kwenye mtaa wako ni hali inayotishia usalama. Watu wakilala na njaa siku mbili siku tatu, maanake kuna watu utawapoteza pale. Lazima ujue mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, kwa nini hapa kuna njaa imetokea ghafla? Kwa nini? Watu wanaweza wakaletewa chakula, wakila wanasikia watu wameanza kuugua ghafla. Hiyo ni hali ya usalama kwenye eneo lako. Chakula tu ni usalama mkubwa sana. Mnayafanya hayo? Mnachunguza hayo? Watu wameleta chakula kwenye soko, kuna kasoko kako pale, hujui hichi chakula kimetoka wapi. Unaambiwa maharage yamemwagwa magunia na magunia, mchele umeletwa magunia na magunia, ndizi zilikotoka zimekaa hapo, sijui kuna nanasi zimeletwa pale, kuna vitu gani vimejaa pale. Mwenyekiti wa kijiji au mtaa hajui, mtendaji wa mtaa pale au kijiji hana habari, watu wanajifanyia mambo yao. Yote hayo ni hali ya usalama. Msifikiri usalama ni kupigana vita tu, hapana. Watoto wanapotea mtaani. Unashangaa mtoto wa fulani alikuwa anaenda shule, hajafika shule na nyumbani hayupo, amepotea. Hiyo ni hali ya usalama. Inakuwaje mwenyekiti yuko pale, una kamati yako ya kijiji, huwa mnazungumza nini kwenye hali ya usalama? Tumeambiwa leo tuwalinde pia watu wenye ulemavu wa ngozi. Una walemavu wa ngozi wangapi kwenye eneo lako? Kwa maana albinism. Sasa wewe umefuatilia unao wangapi na ulinzi wao ukoje? Usalama wao kwenye eneo ukoje? Kwenye maeneo hayo unaye mtendaji, uko mwenyekiti hapo. Leo maji yakikosekana kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, ni hali ya usalama hiyo. Lazima ujue. Unasubiri mwananchi, viongozi wakipita mkono juu, hatutoshi. Yaani ukikuta kiongozi anafika, wanakijiji au wanamtaa huo wanalalamika na mwenyekiti wa mtaa yupo, na wakati mwingine na mwenyekiti anakuwa ni sehemu ya kulalamika, ufai. Ufai kabisa. Naomba tuimarishe ulinzi na usalama. Imamu kwenye hilo eneo, lakini anatafuta sehemu ya kujifichia, wala sio kwamba amekuja hapa kwa sababu ya jambo. Anataka utulivu kwa sababu nchi yetu ni ya utulivu, anataka aingie humo. Baada ya siku mbili tatu anaanza kuomba uraia, anajifanya ni raia wa hapa, lakini ukija kufuatilia kule alikotoka alifanya uhalifu. Mnayafanya hayo wenye viti na watendaji? Yote hii ni hali ya usalama. Mkinielewa hatutarudia kuanza kukumbushana haya. Ndio maana nawaomba sana, hichi ni kikao kazi, muelewe haya ninayoyasema, tukayafanyie kazi. Mna mawasiliano mazuri sana na wakurugenzi kupitia watendaji wa kata, mpeane taarifa kila wakati. Tunakuja kuzoa watu baada ya wiki moja mbili, umepewa ujauzito, mwenzio kakimbia. Ndo dasi hapa anapata tabu, ana watoto pale analetewa kila siku, namtafuta baba hapatikani, analetewa watoto mapacha. Siku aliletewa watatu, watoto mapacha watatu. Mama anasema tumekaa na mwenzangu amenitelekeza. Ni wa wapi? Mrundi. Anatoka wapi? Mabamba. Sasa Mabamba na dasi anawapata wapi huyu? Lakini mambo haya yanafanyikia kwenye mitaa, wala sio wapi, hayafanyiki barabarani, kwenye mitaa.
Ndio hiyo naouliza, kina mama wako hapa, kina baba mna waoaji mko hapa. Mwanamke anaolewa kwa mambo manne tu. Unaolewa kwa uzuri wako, unaolewa kwa mali yako, unaolewa pia kwa ukoo wako, unaolewa kwa dini yako. Huyu anaingia asubuhi, jioni amekuoa. Hayo yote ameyapata wapi? Matokeo yake hawakai hapa, wanafanya vurugu kwenye maeneo.